Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na vitu mbalimbali vinavyoendelea huko mitandaoni. Tuko na Nana Dolls hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana kampost Nana Dolls akiwa anapika hapa na anapika, inaonekana yuko kijijini hapa na anapikia kuni. Unaona bwana anapikia kuni. So hapa jinsi ambavyo alikuwa akipika, Juma Lokole amekuja hapa na kusema kuwa mdogo wangu anapika zake, anampikia mume wake. Anasema mai wangu ni wife material kabisa. Mai wangu ni wife material kabisa. Maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi sana. By the way, Nana Dolls tunafahamu moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa na trend navyo ni kudai kuwa yeye bwana kwa mwezi anaingiza milioni 5, kwa hivyo hawezi kuwa na mwanaume ambaye kwa mwezi anapokea milioni 1 kwa sababu mawazo yao hayatofanana. Nana Dolls atakuwa anawaza vitu vikubwa, hali ya kuwa yule mwanaume atakuwa anawaza vitu vidogo. Kwa hivyo anahitaji mtu ambaye atakuwa anaingiza zaidi ya milioni 5 kwa mwezi. Unaona bwana, hata milioni 100 huko, milioni 100 ngapi? Haya, so huyu hapa anasema kuwa ndo akae hiyo style jamani, huku ana pikicha kijiti. Huyu akaja akasema Juma we ni mchokozi sana ise. Anasema mbona kama nimeiona ya kujengea ghorofa au simu yangu mbovu nini? So huyu hapa anasema eti ameiona ya kujengea ghorofa. Mwacheni jamani tajiri yangu, sasa ndio atufanye tu zoom alafu tunaona giza. Huyu akaja akasema kuwa huwa anahangaika sana huyo wakati wa kupika, alafu sijui anapika nini. Huyu akaja sasa, wewe punguza stress za chuki. Ushawahi kuonja chakula chake? Muone kwanza na miwani yake kama babu. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli Diva hawezi kufanya hivyo. Ukimwangalia huyu dada kwa jicho la wivu ndo huwezi kumpenda, lakini ni wa moto sana. Huyu akaja akasema kabisa kwa sasa kwamba huyu anakuzidi hadi dhambi Juma Lokole. Huyu anasema usijidanganye na wewe ukidanga, kwamba usijidanganye na wewe ukidanga utakuwa kama Nana Dolls. Kuna wengine wameandikiwa kufanikiwa, haijalishi watapitia njia gani. Huyu akaja akasema kwani hii idea ya Nana na danga mmeitoa wapi jamani waja? Au ndo kufata tu mkumbo? Ukiambiwa ushahidi wa kudanga kwake unaweza kutoa? Jamani hebu acheni hizo. Huyu akaja akasema barikiwa sana. Huyu akasema kwamba usijizime data kwani huwaga maneno yake huyaelewi, alafu hata akili ya kujiongeza huna. Huyu akaja akasema unajiongeza kwenye mambo ya mtu ili iweje? Kama nilivyosema, ukiambiwa leta ushahidi wa unachokisema kuwa anadanga utaleta? Unaishia tu kusema sijui maneno yake mara o kujiongeza. Huyu akasema pia kwamba ilianzia pale alipotwambia kuwa sisi wananchi kwamba tumesevu pesa kwamba ilianzia pale alipotwambia sisi wananchi kwamba amesevu pesa ya boom ile ya chuo akanunua gari aina ya Lexus. Anasema mimi humuita Nana mwana mazingaombwe. Haya. Huyu akasema kwamba alafu mnalazimisha wanaume kwamba alafu mnalazimisha mwanaume wa milioni 1 kwa mwezi, jamani kweli? Huyu akasema pia kwamba wewe unasoma komenti hii. By the way, sio kwamba alilazimisha mwanaume wa milioni 1 kwa mwezi, alisema hamtaki mwanamke anayepokea, mwanaume ambaye anapokea milioni 1 kwa mwezi. Sio kwamba anamtaka, hamtaki mwanaume ambaye anapokea milioni 1 kwa mwezi. Huyu akaja akasema na nywele zake mbili kichwani. Huyu akaja akasema ndo katoboa, lakini huyu akasema kwamba kwani kuna aliyebisha. Huyu akaja akasema kuwa hiyo ni siri yake na Mwenyezi Mungu wake. Hujakuwepo sikuwepo, usibebe mizigo ya hukumu. Wewe sio muumba. Huyu akasema kwamba huo moto utapuliza leo hadi uchoke, jinsi kuni zilivyotawanyika mafigani, hivyo ni kuchosha mashavu tu. Tatizo la huyu dada kanapenda sana kuonesha kupika, ila kupika hakajui. Hivi mnaomchukia huyu dada kawakosea nini jamani? Au ndio umaskini? Yakajasa labda, maana hata sijui kosa lake. Kuna muda tu mtu unaamua kumchukia, alafu wala umaskini hauleti chuki. Unafikiri ni kazi rahisi kuishi na ndoo za maji? Anasema ila yeye tu ndo anajichukia.
Huyu akaja akasema kuwa mwanamke mapishi bwana, udada ni mrembo sana na anastahili kuwa mke wa mtu. Huyu anasema kwamba Nana Dolls unajua bwana, mwacheni dada wa watu, pelekeni hasidi zenu huko. Anasema tangu lini kuni inapulizwa kwa mdomo? Hapo ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Pisi za kawaida watu wanapagawa, wanatia hela nyingi. Ana haki ya kusema kuwa hataki mwanaume ambaye hana hela. Anasema road to Valentine session. Huyu akaja akasema kuna kuni hatupulizi kwa mdomo, tunakuaga na bomba la kupuliza. Anasema ila Juma Lokole wewe unampenda sana Nana Dolls wewe. Kuna nyama nimeangaika kwamba kuna nyama imeangaika mbona hukuiokota? Kwamba kuna nyama imeanguka, okay, mbona hukuiokota ukaifuta ukaila? Huyu akasema kwamba ndo nachompendea Nana Dolls, yuko kama mimi, ajiproud wala nini. Huyu akasema kwamba sawa kaolewa kwamba sawa kaolewa lakini mke wa pili. Anasema wenye wivu ndo wanamchukia Nana Dolls. Anasema huyu ndo mwanamke wa kuoa. Kwamba bwana huyu ndo mwanamke wa kuoa, hawa ndio wanawake wa kuoa. Huyu akasema pia kwamba wife material grade 1, mbona kama nimeona isline. Huyu akasema pia kwamba mnafiki sana wewe Juma Lokole. Alafu kuna hii ng'ombe yangu hapa, tukitoka ananishika mkono. Huyu anasema kwamba mkimwangalia kwa nafsi na jicho la kichwani lazima umchukie. Anasema kwamba hakuna mpishi anaangusha nyama. Huyu akasema pia kwamba Nana Dolls jitahidi sana usikae waziwazi jikoni, inaweza tokea bahati mbaya ukaungua sehemu mbaya kipenzi. Ni ushauri tu, lakini mbona nyama moja kadondosha si aiokote ale msosi wa kituristi gademet. Anasema kwamba hapo anapika bila hata nguo ya ndani. Si tunampenda sana. Anasema kwamba mdada kwamba wadada wanaokula boy Arusha mkoa wadada wanaokula boy Arusha mkoa. Ana maana gani? Nana anakuzidi ndugu yangu, wewe unachomzidi ni kalio tu.